Lakini kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimchukie mmoja wenu mke wake, kumchukia kwa moja kwa moja kwa sababu ya tabia fulani zilizokuwepo ambazo hazipendi. Anasema hizo tabia, haiwezekani kwamba mtu ana tabia mbaya tupu maisha yake yote, na wala haiwezekani kwamba ana nzuri zote. Kama binadamu kuna nzuri na mbaya, kuna mazuri na mabaya. Wake zetu wote wako hivyo, na sio wake zetu, sisi wenyewe kwao tuko hivyo. Sisi waume kuna vitu vizuri anaviona, upande mzuri anaona, na kuna janib ambayo anaona mimi hasa hivi vitu mimi navichukia sana. Lakini je, wapo ambao kuna vya kuchukia hakuna hata vizuri? Na hii hadithi watu wengi inatuhusu. Na kitu kizuri katika hii hadithi sio kwamba unaangalia tu mazuri yote ya mke, mabaya yatakuwepo, au unatizama mabaya yote ya mke unasahau yale mazuri. Hutakiwi kufanya haya mawili yote ni wrong, kwamba naangalia mazuri tu mimi. Hauwezi kuangalia mazuri tu na mabaya yapo, lazima uyaangalie pia na uyatafutie solution. Na wewe huwezi kusema mimi naangalia mabaya tu hanifai huyo, haiwezekani, na mazuri yapo. Sasa unatakiwa uwe vipi? Unatakiwa uangalie mazuri, lakini mabaya uyafumbie macho kwa kujifanya kama huyaoni. Ndio maana miongoni mwa tabia zinazoweka live ndoa ni mambo mawili. Moja, ukarimu. Ukarimu, mume ambaye sio bakhili anapendeza sana kwa mke. Pili, ataghaful. Taghaful ni ile kufumbia macho baadhi ya ila na tabia mbaya mbaya walizokuwa nazo wake zetu, zile zifumbie macho, yani kughafilika nazo ni kama kuziweka nyuma ya kichwa chako, lakini zipo, lakini umeghafilika nazo. Hii ni tabia nzuri sana kwa wanaume, yani usijifanye smart kwamba bwana, mimi sidanganywi na wanawake. Mara nyingine unaona sasa wanakudanganya, ah, umenipa 200,000 zimekwisha zote, kumbe 100,000 ameificha, na unaweza ukaiona pahali imefichwa. Sasa mwanamke wewe, mwana haramu kweli kweli, unaniwea mimi pesa natafuta kwa shida, unanidanganya. Ah, umeiona pale, lakini unajifanya kama hujaiona, umedanganywa. Basi nishadanganyika. Kuna jamaa mmoja mke wake alifungua akaunti ya Facebook, alafu yule mke akabadilisha jina kwa jina lingine, akawa anamtumia message mume wake, anamtongoza. Mume akashtuka kwamba huyu, unajua tunawasoma wake zetu mpaka namna ya kuandika pia tunajua wengine, tuna mpaka akitembea unasikia huyu anayekuja ndo yeye, sauti na vitu vingi vinatokea. Basi akajua huyu, huu mtego huu, mimi nakupenda, I love you nini, badala ya kumwambia I love you too, akamwambia ah, bwana mimi siwezi kuwa na mahusiano, mimi na mke. Mke mwenyewe ndo yeye, anajua ndo yeye, mimi na mke. Kwani mimi sitaki mambo ya washerati wala nataka niwe mke wa pili. Ah, mimi siwezi kuwa mke wa pili kwa sababu mke wangu nampenda sana. Basi yule mke ana furaha, na huyu anajua kwamba hizi message zake. Sasa hiyo ndo maana ni taghaful, sio bwana huwezi kunicheat, mimi najua ni wewe. Hapana, wewe jifanye wewe, si ujifanye bwege. Tabu ni kuwa bwege ndio tabu, lakini kujifanya bwege sio tabu. Umefahamu eh? Sasa hivi ni vitu viwili tofauti, hivi ni vitu viwili. Mjinga hii Ni maradhi, ni matusi, ni tabu kubwa, ni mzigo. Lakini kujifanya mjinga, hii ni tabia nzuri sana, na hilo ndilo ninalolizungumzia mimi.